Pia utoaji wa posho maalum kwa walimu wanaofanya katika mazingira magumu hasa ya pembezoni, ikiwa ni sehemu ya retention scheme. Pia kuendelea kuwezesha wanafunzi wa elimu ya juu kupata mikopo kwa kuzingatia uwezo wa familia wanazotoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapitio ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2014-2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 31 Machi mwaka huu, wizara ilikuwa imepokea shilingi bilioni 578.7, hii ikiwa ni asilimia 69 ya kiwango chote kilichoidhinishwa ambacho ni shilingi bilioni 799.9. Mgawanyo wa fedha uliopokewa uko kama ifuatavyo. Fedha ya matumizi ya kawaida iliyopokelewa na idara pamoja na vitengo vya wizara ilikuwa ni shilingi bilioni 63.2 kati ya shilingi bilioni 106.6, hii ni ikiwa ni asilimia 59.4 ya fedha zilizoidhinishwa. Kwa upande wa taasisi, kiasi cha shilingi bilioni 195.7 kati ya bilioni 239.8 kilipokelewa, hii ikiwa ni sawa na asilimia 81.7 ya kiwango hicho kilichoidhinishwa. Aidha, shilingi bilioni 319.9 zilipokelewa kati ya bilioni 453.7 zilizoidhinishwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hii ni sawa na asilimia 70.5 ya fedha zilizoidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ingawa mwenendo wa utoaji wa fedha unaweza ukaonekana kuwa ni mzuri hasa kwa upande wa fedha za miradi ya maendeleo, hiyo ni kwa sababu fedha za mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu sasa ziko katika fungu la maendeleo la wizara hii. Aidha, bado upatikanaji wa fedha za maendeleo kwa taasisi zilizo chini ya wizara ni tatizo, kwani hadi mwezi Machi kuna taasisi zilikuwa hazijapokea hata senti moja kwa ajili ya maendeleo licha ya bajeti kuidhinishwa na bunge lako tukufu. Mfano, Chuo Kikuu cha Mzumbe ambacho licha ya kuidhinishiwa shilingi milioni 850 kilikuwa hakijapokea hata senti moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii imeathiri sana utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa taasisi hizo. Ni maoni ya kamati kuwa serikali izingatie kupeleka fedha zinazotengwa kwa wakati na kwa kiwango cha kutosha ili kuwezesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kikamilifu. Changamoto zinazokabili Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza majukumu yake, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo zifuatazo: utendaji kazi usioridhisha wa idara ya ukaguzi wa elimu nchini kutokana na ufinyu wa bajeti, bajeti ya maendeleo iliyoidhinishwa na Bunge kutotolewa kabisa, kutotolewa kwa kiwango kidogo au kucheleweshwa, ukosefu wa mpango wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi unaolenga kutekeleza vipaumbele walivyojiwekea, kuongeza makusanyo ya ndani ya wizara kwa kubuni vyanzo vipya vya makusanyo, mfumo dhaifu wa kuhudumia walimu unaohusisha vyombo zaidi ya kimoja na hivyo kusababisha urasimu katika upatikanaji wa haki za walimu, ukosefu wa posho ya mazingira magumu kwa walimu hasa walioko pembezoni, upungufu katika sheria ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi yani NACTE inayolenga kudhibiti utoaji holela wa mafunzo ya elimu na ufundi, mafunzo ya elimu ya ufundi stadi nchini, mchango wa Skill Development Levy katika utekelezaji wa majukumu ya VETA kutotosha, utoaji huduma kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kutotengewa fedha za kutosha, kukosekana kwa utaratibu mzuri wa serikali kuwatumia wahitimu wanaokopeshwa na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, ongezeko kubwa la wanafunzi ya elimu ya juu wanaohitaji mikopo bila kuwa na mikakati ya kuongeza vyanzo vya mapato kwa bodi ya mikopo, taasisi za elimu ya juu kutopewa fedha za kutosha kutekeleza majukumu yake ikiwa ni pamoja na shughuli za maendeleo, elimu ya watu wazima kutokuwekewa mkakati maalum wa kukabiliana na tatizo ya kutokujua kusoma na kuandika. Na pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua ya kuiweka elimu ya juu pamoja na elimu ya msingi na sekondari chini ya usimamizi wa elimu na mafunzo ya ufundi kunaifanya ikose usimamizi unaostahili. Makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2015-2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2015-2016 Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imekusudia kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 286, ambapo kati ya hizo shilingi bilioni 9.3 zitakusanywa na wizara na bilioni 276.9 zitakusanywa na taasisi.
Aidha, wizara imeomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 989.6 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Hii ni ongezeko la asilimia 23.7 ikilinganishwa na bajeti iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilifanya uchambuzi wa kina juu ya mgawanyo wa fedha katika bajeti ya wizara hii na kubaini uhitaji wa fedha kwa baadhi ya vifungu vyenye mahitaji ya lazima, ikikiwemo kifungu 2002 cha ukaguzi wa elimu nchini, yani School Quality Assurance. Kamati ilishauri uhamisho wa fedha kutoka baadhi ya vifungu na kuzipeleka katika kifungu hiki ili kukiongezea uwezo wa kiutendaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 14 mwezi Mei mwaka huu, kamati ilikutana na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dodoma na kupewa mrejesho kuhusu ushauri wa kamati na wa kufanya marekebisho ya kibajeti katika vifungu vya wizara. Jumla ya fedha zilizoongezwa katika kifungu hicho cha 2002 ni shilingi milioni 40.5 na kukifanya kifungu hicho sasa kiwe na jumla ya shilingi bilioni 25.8 kama tengeo jipya. Kamati inaipongeza wizara kwa kuzingatia ushauri huo na wa kufanya mabadiliko ya ndani ya vifungu. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wizara hii inatekeleza mpango wa matokeo makubwa sasa, yani BRN, ili kufikia lengo la mpango huo, kamati inatoa ushauri ufuatao. Kwanza, utendaji usioridhisha wa idara ya ukaguzi wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kusimamia viwango vya ubora wa elimu nchini, hasa kwa kuzingatia kasi ya ongezeko la taasisi za elimu nchini kuanzia ngazi ya awali, msingi, sekondari na vyuo vya ualimu, ukaguzi ni jambo muhimu sana. Pia ukaguzi ni muhimu katika maandalizi ya walimu vyuoni, wanavyoendelezwa, wanavyofanya kazi na hata wanavyohudumia ili kufikia lengo la kutoa elimu bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya umuhimu huo, bado jambo la ukaguzi limekuwa halipewi uzito unaostahili, kwani bado linasimamiwa na idara tu katika Wizara ya Elimu